Meneja utekelezaji wa miradi ya shirika la Jukwaa la Utu wa Mtoto ameyabainisha hayo wakati wa uzinduzi wa mradi wa kutokomeza ndoa za utotoni ambao utahusisha nchi mbili, Tanzania na Kenya.
Lakini utafiti wa kidemografia wa hapa kwetu Tanzania wa 2015-16 unaonyesha katika kila wasichana 100, wasichana 36 waliolewa wakiwa na umri kabla ya miaka 18. Asilimia 36, maana yake katika wasichana 100, wasichana 36 wanaolewa kabla ya kufikisha miaka 18. Na hali ni ngumu na ni mbaya zaidi katika mikoa ya Shinyanga, Tabora, Mara na Dodoma. Shinyanga zaidi ya asilimia 59 wanaolewa wakiwa na umri kabla hawajafikisha miaka 18. Inafuata Tabora, alafu inafuata mkoa wa Mara ambao ndio tuliko sisi hapa, na mwisho kule nilikotoka mimi makao makuu ya nchi Dodoma, ambako asilimia 51. Tunatekeleza mradi wa mwaka mmoja ambao una lengo la kuchangia juhudi za serikali za nchi husika katika kukabiliana na masuala mazima ya ndoa za utotoni.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la Jukwaa la Utu wa Mtoto amesema kuwa nia ya mradi ni kutokomeza ndoa za utotoni hususan maeneo ya mipakani, huku mkuu wa wilaya Tarime Mtemi Msafiri akisisitiza jamii kuondokana na suala la usiri ili kutokomeza ukatili.
Kwa nini tunaleta mradi huu? Kwa sababu tumegundua kwamba jitihada nyingi sana za kupinga ukeketaji na ndoa za utotoni zimekuwa pia zikikwamishwa na wananchi walioko hapa, kwamba wamekuwa kama kuna kesi ya ukeketaji wanakimbilia Kenya, ikiisha kesi wanarudi Tanzania, kama kuna kesi ya ndoa utotoni wanakimbilia Kenya, ikiisha wanarudi Tanzania. Kwa hiyo tukawa tuungane pamoja na wenzetu wa Kenya, tukae pamoja tufanye mradi huu ili kwa pamoja tushirikiane kuhakikisha kwamba matukio yote ya ndoa za utotoni na ukeketaji ambayo yanafanyika katika nchi jirani ya Kenya pamoja na Tanzania yanatoa taarifa na hatua stahiki zinachukuliwa.
Tukiondoa usiri, mambo mengi yanaweza yakafanikiwa. Na ndugu zangu, kwa kweli hili ni tatizo kubwa. Ndoa za utotoni, ukatili wa kijinsia na ukeketaji. Kwa wilaya yetu ya Tarime, nafikiri kwa mkoa wa Mara, sisi tunaongoza.
Kutoka Mara, Veronica Modest.